Mungu akitaka kuyajibu maombi yako, anaanza kulazimisha aina fulani ya watu waje kwenye maisha yako. So imagine kuna watu ambao wamekalia nafasi, hao wanapaswa wakutaje wewe. Yusufu alihitaji watu ili atajwe ikulu. Unanielewa ninachoongea? Kuna mtu anahitajika apitie profile yako, alafu aseme huyu jamaa tunamhitaji kwenye hii position. Maandiko yanasema hivi, na wengine wengi waliokuwa waki, angalia, sio wachache. That's why hata ndani ya kanisa hatuhitaji watu wa kawaida, tunahitaji watu matajiri wakae ndani ya kanisa. Hata wewe uliyekaa humu kanisani ambaye huna hela, unahitaji matajiri. Unanielewa ninachoongea? Unahitaji tu kukutana na mtu mmoja ambaye ana kibunda kimekaa kwenye gari yake, alafu ajue apeleke wapi, alafu anakuangalia na kuona, alafu anasema mama samani, hebu nakuomba hapo kidogo. Unasogea, anavuta kibunda kamoja, yaani ana vibunda vingi mpaka sasa. Afanye navyo nini? Anavuta tu kibunda kimoja, kumbe ni milioni, anakuchapa nacho chap. Unaondoka nyumbani unalia peke yako, unasema Mungu, sielewi ni nini ufanyalo, ni nini ufanyalo, ni nini utendalo, ila najua hili jambo umeamrisha nalo limetokea. Na anayeweza kufanya hivyo ni mtu. Wanaochapaga watu na vibunda vya pesa ni watu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sometimes tunachapana na bukubuku. Unajua kuna zile bukubuku. Unajua bukubuku hazibadilishi maisha. Kumbuka tunajifunza mambo yanayoweza kubadilisha maisha yako. Kwa nini? 1000 haibadilishi maisha. 10,000 inakutosha kula. 5,000 inakutosha nauli. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini milioni at least inakusogeza mtaji mahali. Umenielewa ninachoongea? Kwa sababu ukishaanza kushika milioni wewe ni milionea. Na Mungu akusukume kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akusukume kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Bwana akuletee watu ambao watakupeleka mbele. Akuletee watu watakao kupeleka mbele. Maandiko yanasema na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mimi kwenye maisha yangu ya kihuduma sihitaji tu kwenda eti kanisani tuwe tu watu wa kawaida, watu wa kawaida. Hapana. Bwana niletee matajiri, matajiri waje, matajiri waje, matajiri waje, wenye fedha waje, wenye vyeo waje, wenye sifa waje. Ili sasa hata yule maskini akija anakutana na tajiri, anaambia wewe, nguo zako hizo ni nguo gani? Hebu chukua hii 300,000 kajumue nguo uvae. Mmenielewa ninachoongea? Tatizo sema unajua kanisani ni pa watu wenye hali ya chini. Kanisani sio mahali penye watu wa chini. Kanisani ni mahali ambapo unakuja kukutana na watu watakaogeuza maisha yako. Nikuonesha moja ya watu ambao walikutana na Yesu na kupitia hiyo watu wengi walibarikiwa. Nikuonesha, angalia Luka sura ya 19 mstari wa 5. Tunahitaji kwenye kanisa kuwepo na watu wa jinsi, watu kama Zakayo waliojikusanyia pesa, wamejaza. Nikwambie ukweli, kuna watu wamejaza pesa kwenye akaunti zao za benki, hawana cha kufanya nacho. Watoto wao wanakula hadi wajukuu zao na vitukuu vyao vinaweza vikala bila kufanya kazi. Luka sura ya 19 mstari wa 5. Angalia. Na Yesu alipofika mahali pale, okay, utaanzia juu huko mwanzo, mimi nakimbizana na muda. Okay. Na Yesu alipofika, tutasoma mpaka mstari wa 9. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 6. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Mstari wa 7. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Kama vile ambavyo matajiri wakija kanisani unakuta kuna wale washirika, anajidai, wamekuja matajiri, matajiri. Ndivyo ilivyokuwa kwenye kanisa la Yesu pia. Walipookoka wakina Zakayo, kuna wale washirika wengine wakaanza kusema, matajiri, mbona wanaingia kanisani? Matajiri mbona wanaingia kanisani? Kumbe hawa matajiri wamekuja ili kubadilisha maisha ya hao maskini. Kwa sababu wanafikiriaga matajiri wakija ni kwa ajili ya pasta. No, big no. Maandiko yanasema hata watu walipoona walinungunika wote. Hawakujua ya kwamba saa hii Zakayo ameokoka, hata nyumba zetu zitapata hata chakula. Walikuwa hawajui. Maandiko yanasema wote, hakuna aliyemuunga mkono Yesu, mpaka wanafunzi wa Yesu walinungunika. Hivi Yesu hamjui huyu jamaa kwamba anaporaga watu? Ni fisadi limoja la Tanzania linaitwa fisadi papa, Likaokoka kwenye nchi. Chagua fisadi papa yoyote, jiwekee pale. Huyo fisadi papa akaokoka na ufisadi papa wake. Vibunda vimekaa kwenye akaunti zake, vimebanda mle ndani. Wewe hata M-Pesa hakusoma. Hata walipoona walinungunika wote. Maandiko yanasema wakisema ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Tuende mstari wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini waliopo kwenye kanisa la Yesu. Kwa sababu hakwenda kuwatafuta mtaani. Alianza nao wale waliokuwa pale ambao walikuwa wananungunika. Hapo akasema Yesu kwa nini naye kwa nini Yesu kwa nini Yesu kwa nini Yesu ameingia? Zakayo akasema no, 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 now listen. Yesu akasimama, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. O maskini siku hiyo wote waliondoka na vibunda. Mmenielewa ninachoongea? Kuna aina ya watu tunahitaji waokoke, waje kwenye nyumba ya Bwana. Unahitaji watu kwenye maisha yako. Nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu chochote kwa ila, namrudishia mara ngapi? Manake jamaa alikuwa anapokonya watu, alikuwa anawakumbuka, hakumbuki. So akiangalia mtu akija sema mimi uliwahi kunipokonya, anasema okay, ongeza mara 4. Kama alikuwa anatoa milioni, anatoa milioni 4. Nyie mnanielewa? Lifisadi hilo limeokoka. Sasa inasema hizi hela ni nyingi, sasa nitafanyeje? Anasema kuanzia leo na hizi hela zimeokoka kwa jina la Yesu, sitamtumikia Bwana. So utakuta anaanza kusema mayatima waliopo kanisani wote nawajengea nyumba pale. Anasema hey, yani unajua ameokoka tu juzi, amejenga nyumba pale. Nisikie anatafuta namna ya kumpendeza tena Bwana wake. Maandiko hivi ndivyo Zakayo alivyofanya. Nyie mnaelewa ninachoongea? Na hapa hakupewa Yesu hela, waliopewa ni washirika wa Yesu maskini. Na ndio maana mnahitaji kuomba Bwana, hata kama mimi sina hela, nahitaji Mungu hapa ndani wajaze matajiri. Matajiri wakati unatoka unatembea kwa mguu watakupa hata lift na hasira zako ulizonazo. Sometimes kweli mnakuja kanisani wote kwa mguu, mnaondoka wote kwa mguu. Gari ya pastor itawatosha watu wote? Hapana. Unahitaji at least kuwe na matajiri 20, 50, 100, 200, 300, 400, 500. Wamepaki gari kila mahali hapatoshi. Alafu wakati unatembea kwa mguu sasa, mtumishi unaenda wapi? Ingia ndani bwana, tusogee bwana pamoja. Unachafuka viatu kila siku na kiwi upigi. Unapanda gari na mtumishi wa Mungu anafika kwenye restaurant moja nzuri mjini, anasema mtumishi, umefunga au uko sawa? Niko sawa mtumishi, tuingie basi tupige msosi. Haujaingia kwenye restaurant za mjini angalau ukaiteketeza 50,000 kwa siku. Kuna tajiri mmoja anaiteketeza 100,000 kwa siku pamoja na wewe. Sasa mtumishi, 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 umekula maharage mpaka sasa tunaanza kuvuna maharage. Na vyoo vyetu hivi vya Kiafrika, likipita tu maharage hapo unakuta yameota pembeni, kumbe alitoka kwa mtumishi. Bwana, niletee watu ambao at least wageuze mlo wangu, at least wageuze mavazi yangu, at least wageuze maisha yangu. Bwana, niletee watu kama Zakayo ambao umewabarikia vya kutosha na wana pesa za kutosha, lakini hawajui cha kufanya. Nimechoka kukaa maisha ya kawaida, nimechoka kutembea maisha ya kawaida. Niletee Farao moja ambalo tu limekaa lina ndoto na alijui nani atatafsiri ndoto yake. Bwana, nipeleke kwenye nyumba ya Farao nikatafsiri ndoto yake. Bwana, nipeleke kwenye nyumba ya Farao nikatafsiri ndoto yake. Nipeleke kwa wale wanawake wagonjwa wenye pepo waliofungwa ambao ni matajiri, wana pesa na hawajui hao pepo watatokaje, wana kisukari hawajui wataponaje, wana kansa hawajui wataponaje. Baba, nipeleke kwao, nipeleke kwao nikatafsiri ndoto zao, nikaponye magonjwa yao, ili Bwana at least hata huduma hii iweze kuendelea. Mbona wewe Yesu ulipowaponya wale wanawake wakakutumikia kwa mali zao. Bwana, tunahitaji hawa watu. Mmenielewa nini ninachoongea? Sometimes let us be intentional even in our prayers. Tuwe tunaomba maombi kwa ufahamu, kwa kujua ya kwamba ninaloomba hili hitaji liko mbinguni.
Kuna mahitaji tunayoomba automatically yanapatikana in heavenly realms. Lakini kuna maombi ambayo tunaomba yanapatikana in earthly realms. So unatakiwa ujue ni kitu gani uombe ili uweze kulipata jibu la ombi lako. Now, unahitaji upande cheo ofisini. You need to pray for your boss. Yeah. Umeelewa ninachoongea? Unataka upande kisiasa. Unaona sasa hivi hapa kuna wajumbe huko wanawakata majina, wamekata majina, kata majina. Wajumbe wapogo siku zote ni wanadamu. Wanakula, wanakunywa, wanalala, wanaenda chooni. Umeelewa ninachoongea? Unafikiri wale wanaokata majina ya wenzao ni malaika wale? Baba, ninaomba jina langu lipate kibali. Lipate kibali, lipate kibali, lipate kibali. Nyie mnanielewa ninachoongea? Kwa sababu majibu ya hayo maombi yanapatikana in the earthly realms. So you need people. Angalia Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu ndawapa wanawake wote humu kanisani. Ndawapa mabinti wote ambao hawana kazi. Mmekaa humu hamna kazi. Kuna watu wana hela hazina kazi. Mmenielewa ninachoongea? Badala ile ya kuomba Mungu niletee mtu aliyekamata hatima yangu, aliyeshikilia hatima yangu. E Bwana niletee, e Bwana niletee, e Bwana niletee, e Bwana niletee, e Bwana niletee. Ninamlazimisha aweze kuja mahali popote alipo, aje, aje, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu ambao mara zote wanatamanigi kuja lakini wanakwama. Kuna watu wanataka kuja kanisani, hata hapo unasikia niko napita hapa naangalia kila siku, sasa ndaingia, napita. Sasa ndaingia, napita. Nasema nitakuja, ila leo nimejisikia. Ni kwa sababu kuna siku ulisema njoo kwa jina la Yesu, amka kutoka kwenye kitanda, amka kutoka kwenye kitanda, toka kwenye nyumba yako, anza kuja kanisani, anza kuja kanisani. Mtu anajisikia leo lazima niende kanisani, lazima niende hata ile kanisa lile pale la machuma, lile kanisa lile pale, lile hema ya pale, naenda pale. Why? Kuna mtu alimuita njoo. Angalia huyu mtu, wale maskini walikuwa na midomo. Tabia za maskini ni midomo. Ukiona humu ndani tunakataa umaskini kila siku, ni kwa sababu tunakataa midomo. Tukiwa wote matajiri tuna muda saa ngapi wa kusengenya? Masengenyo yananoga ukiwa unakula maharage. Ukiwa unakula nyama masengenyo hayanogi. Kwa sababu wakati unasengenya unang'ata, huwezi. Huwezi. Maharage. Maharage unakuta hapa tena mnakaa, yani maharage bahati mbaya ukilala unajamba. Hasa unakuta unakula pale huku unapumua, yani unapumua maneno, unapumua vingine. Mungu nibadilishie angalau balance diet. Mtumishi unaonekana una kitumbo fulani hivi ni kwa sababu kumbe umekosa balance diet. Baba, niletee mtu ambaye atabadilisha hatima yako. Umeelewa ninachoongea? Hata Yesu alipotaka kufanya muujiza alitafuta watu wenye samaki na mikate. Nani hapa? Kuna nini hapa? Alitafuta watu. Yesu hakufanya muujiza from nowhere. Kuna mtu alikuwepo pale na samaki na mikate. Sasa hapa tuna samaki wachache na mikate michache. Yesu akaizidisha ile kutoka kwenye mikono ya mtu. Baba, umaskini hapana. Umaskini hapana. Umaskini hapana. Umaskini hapana. Niletee huyo mtu ambaye ana mamilioni, ambaye ana mabilioni, ambaye analala nayo mpaka chooni, ambaye anasahau mpaka chenji kwenye gari. Mungu, mimi mwenyewe kusahau mpaka 500 tu ni kesi. Siwezi kusahau. Nitafagia nyumba nzima, nitafagia chumba kizima, nitatoa kitanda, nitatoa godoro, natafuta 5,000. Ifike level 5,000 sio kitu cha kutafuta. Hata kama imedondoka unasema Mungu amsaidie aliyeokota angalau akanywe chai. Sio unakaa unatanganyikiwa, nilikuwa na 5,000, nilikuwa na 5,000, unaingiza huku kwenye mikono, unaingiza huku kwenye mikono, hamna, unatafuta huku, unatafuta huku, unafungua kitenge, hela waweka kwenye kitenge, kitenge ni cha kuvaa. Nikwambie ni umaskini ambao unasema pesa ni za kufunga kwenye vitenge. Pesa zinawekwa kwenye pochi. Unahesabia mle kwenye pochi. Unahesabia toka mfukoni. Sasa wewe unafikiria kwamba nisikilize, kwanza sasa pasta naye anatuponda leo. Hapana. Zakayo alijua tatizo kwenye mkutano wa Yesu lililopo hapa ni umaskini, ndio maana ananungunika. Yesu akasema, Zakayo akasimama. Baada ya manunguniko ya wajumbe, tajiri akasimama akasema, unajua Yesu, mimi nimekaa na watu sana na wajua tatizo lao hawa ni moja tu, hawana hela. Sasa naomba ili mkutano utulie, Mimi nitatoa nusu ya mali yangu. Zakayo alijua namna ya kusaidia, kwa sababu wakati ule Yesu alikuwa agawi pesa. Alichogawa ilikuwa ni neno. Lakini Zakayo akasema, mimi Yesu sitagawa neno, nitagawa pesa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Bwana, tukutanishe na watu ambao wana appetite ya kutugawia pesa Baba. Kama wewe hutaki, mimi nataka. Baba, niletee watu ambao wakikaa wanawaza wanipe pesa, wanawaza watoe fedha kwa ajili yangu, wanawaza wanipe mitaji, wanawaza wajenge makanisa, wanawaza wajenge makanisa. Wananiuliza, Apostle, tujenge wapi? Tujenge wapi? Nawaambia tukajenge kule vijijini, tukajenge kule mjini. Come on, come on somebody. Unahitaji watu kwenye hatima yako. Hiyo biashara yako mpaka lini utauza nyanya? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Bwana, niletee watu angalau ili genge ligeuke liwe duka. Kuwe na mtu mwenye kihoro huku ndani kinamkamata, akiona duka lako anajisikia kama, kwa nini sibadilishe ili duka la huyu jamaa? Kwa nini simsaidie tu? Tena sio kwa kukopesha, anakupa pesa. Mimi nakwambia ukweli, kwenye kanisa lolote ambalo maskini wamejaa, masengenyo yamejaa, maneno mabaya yamejaa kabisa. Umaskini ni mbaya. Huwezi kumkuta mtu anaenda kuzini eti ili apate hela wakati ni tajiri. Wewe ukiwa tajiri una biashara zako za maana, utaenda kuzini wapi? Mimi nina hela yangu bwana iko ndani. Naanza kujipitisha eti naomba. No. Maandiko yanasemaje? Zakayo akasimama. Tunaenda kumalizia mstari wa 9. Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Mstari wa 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Unajua Yesu hakuona wokovu eti kwa sababu Zakayo amelia machozi akitubu. Unajua kitu pekee ambacho watu wanaweza kukionyesha kwa Yesu wakiwa wanatubu walio maskini ni machozi. Natubu dhambi zangu Baba. Tajiri anapotubu hatubu mikono mitupu. Toba ya Zakayo haikuwa toba ya mikono mitupu. Anasema na lile duka langu la pale mjini nitakuwa natoa fungu la 10 kwa uaminifu. Na ile gorofa yangu ya pale nayo daigi kodi nitakuwa natoa kwa uaminifu. Na ile, mnanielewa ninachoongea? Bwana, nikutanishe na watu ambao at least watageuza maisha yangu. Imagine siku ambayo Yusufu anakutana na Farao. Alafu Farao anaambia dogo, nenda kabadilishe nguo. Na sio nguo za kawaida, kabadilishe nguo, anavikwa mavazi ya kifalme. Baada ya muda mfalme anatoa pete. Pete sio pete, pete bati au pete sifa. Achana nayo. Pigwa dhahabu nzito kidoleni. Unajua siku hizi ukivaa dhahabu nzito mtu hapo anaonekana kama ni shetani. Wanasema amevaa mashetani. Hamna, kuna pete za dhahabu nzito. Kuna zile gramu 2, gramu 1, gramu ngapi? Kuna ile gramu imejaa kidoleni hapa. Na Mungu akupe hela at least kidole chako kio kinapendeza na uzito wa kutosha. Msiniangalie kama maskini, niangalieni kama matajiri. Nasema hivi, nyie mmebarikiwa. Nasema hivi, Bwana akupe neema, akupe fedha, akupe mali, akupe utajiri katika jina la Yesu aliye hai. Sometimes tuwe tunakaa hapo nje tumepaki gari ambazo mtu akiangalia anasema humu kuna kikao na waziri mkuu au nini. Alafu jiangalie mwenyewe, sema mimi hapa ndo nitakayepanda gari kubwa. Mimi ndo nitakuwa na gari kubwa. Mimi ndo nitakayekuwa na utajiri. Mimi ndo nitakayekuwa na mali. Sometimes unavyojiona sivyo Mungu anavyokuona. Sivyo Mungu anavyokuona. Nakwambia tena, sivyo Mungu anavyokuona. Sivyo Mungu anavyokuona. Kuna mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kuna mahali ambapo Mungu anataka uende. Jana nilikuwa maskini, lakini kesho sitakuwa maskini. Sitakuwa, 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 sitakuwa. Kwa sababu ndani yangu kuna mbegu ya Bwana. Kuna mbegu ya Bwana, kuna mbegu ya Bwana. Bwana, nikutanishe na watu watakaogeuza hatima yangu, watakaogeuza maisha yangu, watakaogeuza biashara yangu, watakaogeuza kazi yangu, watakaogeuza maisha yangu. Paza sauti yako na uombe. Bwana, nigera bashuta, niletee watu ambao watageuza maisha yangu, watageuza maisha yangu. Rise up your voice and pray. Rise up your voice and pray. Shatakapa.
Randa kata yaba jata kapa rapakata. Walipomwona Yesu wakamwambia, watu wote wanakutafuta jioni leo. E Bwana, lelekejuta e rapakata e labrakata yatakapa rabakata rabakata. Compare the man to find me, to find me, to find me. Jipata rapakata yakata rabakata yakatapa entarabasia. Kuna mtu unahitaji mtu mmoja tu ili maisha yako yabadilike. Paza sauti yako. Yakapaladaba. Huyo mtu mahali popote alipo aje sahi, aje sahi. Mwambie yoyote aliyebeba baraka zako, mwambie sahi nakuita, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamata promotion yangu, wewe uliyekamata cheo changu, wewe uliyekamata fedha zangu, wewe uliyekamata mali zangu, jipatata rapakata entarabasai rapakataba yakapalada yakapalada yakapalada. Come, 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 come in the name of Jesus, in the name of Jesus. Somebody, somebody. Japata rapakata yakapalada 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 yantakapa rapakata arabaka. Zakayo alibadilisha maisha ya maskini wote. Rimantaliga japalagada entalabasa. Huyo mtu popote alipo akanipate hapa kanisani, akanifuate hapa kanisani. Japata rapakata yakatalaba yakatalaba. Kuna mtu mmoja ambaye rapatiasa yakata, hatima yake ipo kwenye mikono ya mtu mmoja. Yakataraba entarabasia. Maandiko yanasema Yesu alipata watu wengi sana waliomhudumia kwa mali zake. Rapakata yaba. E Bwana, niletee watu ambao watakuwa tayari kutoa fedha zao, kutoa mali zao kwa ajili yangu. Ragata yakata. Enough is enough. Enough is enough. Let there be a turnaround in my life, oh God. Let there be a turnaround. Let there be a turnaround. Turnaround, turnaround. Jipatata, jipatata. Japata rabakata. Paza sauti, paza sauti. Ha yatatata rakatakapa rakatakapa yakatakapa intakapalada yakataliata yandalabadaba repatalabada entalabasia jitata yakatapa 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 ayakapalada yakapalada. Yusufu, unahitaji Farao, unahitaji Farao. Ni kweli Farao hajaokoka, lakini Yusufu, sikiliza, unamhitaji Farao. Hauwezi ukakalia kiti cha utawala Misri kama hutakutana na Farao. Jepatata rakatakapa. Wakina Farao wakutafute, wakutafute kwa ajili ya mema. Jepata rapakata yakapata rakataka yakatapa ramakata yakapalada yakapalada yakapalada. Somebody, somebody. Ratakapa rapakata yakapalada. Jepata makayaba rapakata yakapalada. Waliokaa mahali popote wamezuiwa na shetani wasinijie. Rapakata. Come right now, come right now, come right now, come right now, come right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rakata yakapalada yakapalada yakapa intakapa ayakapa jakata. Inua macho yako utazame pande zote, kwa sababu watu wanakujia. Jitata rapakatuta eleketetia rapakatapa intakabradaba. Tazama pande zote, tazama kusini, tazama magharibi, tazama mashariki, tazama kaskazini. Hayakapa wanakujia, hayakapa wanaijia biashara yako, wanaijia ndoa yako, wanaijia huduma yako. Arabakate labrakata. Watu wote, watu wote, matajiri kwa maskini, wenye fedha na wasio na fedha, wenye vyeo na wasio na vyeo. Ayakadakadakadakada ragadagabaladagada yakatata rakata. Hai hai. Shatakapa, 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 shakatapa. Tazama pande zote, watu wanakujia, wanakujia, wanakujia. Rimakata, yakatapa, rapakata, yakapata. Hawatakuja mikono mitupu, watakuja na utajiri wao, watakuja na mali zao, watakuja na ofa. Hayatatati, tati, tati, rakatakapatata, rapakatakapala, entakapalada, yakapalada. Wako wapi wakina Zakayo waliokamata fedha? Jakata, rakata, yakapa, entakapa.
Jepata rabakata yantakaba. Somebody pray, somebody pray. Japatata rabakata yakapalada yakapalada entakaba ragadita yantakaba ragadisaka yakapalada yantakabara yantakabala entarabasia rabakataya entakaba yatakababa rakatakaba yakapata. Jepata hayakapa. Ulisubiria muda mrefu, lakini siku ya leo Bwana anafanya jambo. Alakata lakata lakarata elakaprada kataba. Mahali popote alipozuiwa hayakapa, aliyekamata baraka zao, kam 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 jikatatatata jikatatatata hayapa rapata. Amekutana na traffic katika ulimwengu wa roho, wamemstopisha asije. Amekutana na watu wamewapa alagate ajakapa rapata. Kila kizuizi katika ulimwengu wa roho pasuka leo. Achia mtu aliyepewa baraka zao, achia mtu aliyekamata baraka zao. Japata yeyote ambaye ananitaja kwa ubaya mbele ya watu ambao walitakiwa nitendee mema. Japata rapakata yakapata etakapala entarabasa rapakatapa yakapa. Wakati Bwana anakuwazia mema, anakuletea watu wazuri, naye shetani ana tabia ya kuinua watu watakao kublock katika ulimwengu wa roho. Leo na wapasua pasua, jakata rapakata rapakata yatata ratata yakata. Nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili hata mara ya tatu, lakini shetani akanizuia. Paulo anasema shetani akanizuia. Kila aina ya shetani anayezuia mtu wako, anayezuia baraka zako, pasuka leo, pasuka papa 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 rakatata yakapalada yakapalada entakapalada enkapaladaba enterebere enterebere jakata. Mwenye cheo, mwenye sifa, pasuka yakata. Yeyote ambaye amesimama katika ulimwengu wa roho azuie jina lako, azuie nafasi yako, azuie pesa yako, azuie mali yako, yakatara elagapapapa elagapapapa yakaparada yakaparada, pasuka japata yakata rakata yakata rakata. Usipomba utabaki hapo hapo. Yakata. Danieli, tangu siku ya kwanza ulipoomba malaika aliachiwa, aliyebeba baraka zako aliachiwa, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mkuu wa anga amezuia, amezuia watu wako wasije kwako. Ayakapa Japata. Danieli, usiache kuomba ayakapalada, kwa sababu baraka zako zimezuiwa rohoni. Japata, fagia njia katika ulimwengu wa roho, fagia hayo mapepo, fagia hao watu wanaoblock, wanaozuia baraka zako. Japatata rakatapa yakapata lagapalada. Somebody, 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 baraka zako zinaachiwa katika ulimwengu wa roho. Hapana shetani, hapana mamlaka, hapana ufalme, hapana wakuu wa giza watakaozuia. Japata, wawe na pepo, wawe wamefungwa. Japata lagapalada, watafunguka, waachie baraka zako. Japatata ha, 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 ha. Japata, hawawezi wakatoa wakiwa kwenye vifungo. Wakina Susan amkewe Kuza hawawezi wakatoa wakiwa kwenye vifungo. Yesu, wafungue kwanza, wafungue kwanza hawa wanawake, wafungue kwanza, kwa sababu wamekalia mali za huduma ya Yesu. Ayakapa harakata, wafungue kwanza ili wawe wepesi katika kutoa. Wafungue kwanza. Raketebe rakatapa ayakapa. Yesu hakuacha, aliwafungua kwanza, alafu baadaye wakamtumikia kwa mali zao. Ayapata alakatelia, hawezi wakatumika wakiwa kwenye vifungo. Zakayo hawezi akatumika asipokutana na Yesu. Ayakapa, na wakutanisha na Yesu jioni leo, na wakutanisha na Yesu jioni leo. Jepatai ranamamama ramakate gaga gaga rakatakapa yakapalada. Hawezi ukapandia hicho cheo kirahisi namna hiyo. Ayakapa ayakapa ayakapa. Pasua huyo mtu ambaye anakutaja kwa ubaya.
Somebody. Japatai, Japatai, tai. Ramakatai, tai. Ramakatatai, tai. Yakapapa, papa, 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 papa. Yakapapa, takapa. Ekatalakatea. Rapakatamai, rapakatama. Ayakapalada, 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 ayakapalada. Arise, arise. Inua macho yako, utazame pande zote. Watu wanakujia, wanakujia, wanakujia. My God, my God. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Jipadada, rekedede, ramakate, kate, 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 harabadada, dada, ayaka baba baba, ayaka baba baba, rapatakapo, etakababa, ayaka baba, ayaka baba. Wakuu wa giza waliokamata baraka zangu, waliozuia baraka zangu, waliozuia hao watu waliobeba baraka zangu, jipatatatakapa, itakapopa, kati, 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 rakino sata, yakapapo, entakapopa, rakapapa, rakapapa, yakapapa, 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 pasua, yata, riaka, yanama, jeketeti kada, alakapapo, atikabarani, jakatia, ramanto, jakapapora, yakapalada, yakapalada, achia, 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 yatakaba, yantakaba, yakapalada, yakapalada, yakapalada. Unapotoka Misri, watakao kubariki ni wa Misri wenyewe. Jakata, haijalishi wamekaa wapi. Ayakapopa, alakapapa, ayakatata, rakadita, yakapapa, yakapapa. Na itaharakisha miguu yao ianze kuleta fedha, na itaharakisha miguu yao ianze kuleta utajiri. Ayakapa, hari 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 hari, jikata, jikata. Jabadada, jabadababa, ragadagaba, ragadagababa, yakabababa, yakabababa, itatita, randutata, rangatita, yakababona, yakababona, ikatagabaya, elabrakatama, rabakatama. Aliyewekwa ili akupandishe cheo amelala usingizi, mwamshe huyo, mwamshe huyo. Ayakaba, aliyetakiwa kutaje mbele ya mfalme amesahau jina lako, amkumbushe huyo. Karabashara, karabashara, harabadaba, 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 ibara, ibara, yakapa. Mfalme ameota ndoto na amesahau huyo. Lazima Daniel apatikane akaitafsiri ndoto ili apandie kiti cha kuwa mtu wa pili katika ufalme. Ajapata mfalme, ota ndoto, ota ndoto, jekete, rakata, rakata. Oh my God, arise in me, arise in me. Arakataya, arapataya. I do something that will change my life. I do something that will change my story. Oh my God, I do something. Jabatatai, my God, oh my God, oh King of Zion, arise today and do something, and do something. Ajika baba, arapatata, arapatata. A brother hawezi kubadilika kwa namna ya kawaida. Amwambie Bwana anikutanishe na watu wenye tija. Alagabalada, alakabradaka, watu watakaonisukuma kwenye next level ya maisha yangu, kwenye next level ya huduma yangu, kwenye next level ya ofisi yangu. Yatatata, yatatata, milegedida, milegedida, yanamatela, rosia katita, alagapaladosaka, entakabrada, yakapalada. My God, my God, leprakata, latushita, tati kapa, kati taba, randesia tati, ragadusha tete, rokototototo, ragadadadada, pasuka, e adui yangu, uliyekamata nafasi yangu, ayakapapo, rabakata. Mordekai hawezi ukainuka kama Hamani bado ataendelea kukaa kwenye mlango, kama Hamani ataendelea kukaa pamoja na mfalme. Alakape, alapatoa, egababona, egababona, Tera, elakatatita, alabababa, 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 elebedia, elegadia, alagada, alagada. My God, arise. Alabadia, lakatoa, rakata, rapaka. Kuna next level iko mbele yako. Amwambie Bwana, nataka kupenya. Jipata, jipata, ramaka. Dodoma itanizuia, Tanzania itanizuia. Jikatakatakata, jikatakatakata, rakatakapakata, ikatakapalata, ekatakapapa, ekapapapapa, rabababa, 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 ebabababa, ebabababa, lekatete, jakatatu, tatu, tatu, endekepala, edakabra, lagadadia, lagababoria, elegadia tatai, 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 rakadoshaka, elabrakata. Something is happening in the realm of the spirit. Lagabrosaka, lagapaladaga, eyakapalada. They must come, they must come. Rakipapaba, eyakapalada. Yesu alipoomba ndipo alipokuja. Unapoomba watu wote wanaanza kukutafuta. Ikapakatakatakata, ikapakatakatakata, rakatakapakatakapa, rabakatakapalada, etalabagadiaba, rabakatamande, rabakataba, rabakataba, rabakataba. Wenye sifa na vya wenye utajiri, lebrakatai, elebeladiga, elebelatai, rabakataba, yakapalada, ekatatai, tai, tatatata, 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 yakapa, rakapa, rabaka. Jepatatia, ekapaladaba, rabakataba, rabakatakaba, etakapaladia, elekateliga, jatata, tati, rosinga diada, alagabrendo sadia, ramakatama, rabakatama, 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 rabakatama. Na kuwe na tukio litakao tukutanisha, na kuwe na evidence. Rabakidova, rabakataba, rabakataba, jetete, rabababa, rabababa, rabakatama. Let them find me, let them find me. Lebiatai, lagabre, jatekemaya, rakataka, rabakatai. Let them find your name, let them find your name. Rabakatai, let them find your name, let them find your name. Jabata, wakalipate jina langu, wakapate anwani yangu, wakapate familia yangu, wakapate kanisa la World Shakers. Ragita, ragita, jatatata, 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 ikapakatete. Japata, ramakataba, rabakataba, rabakatama. Usiogope kishindo chako, ni kama kishindo cha wakoma. Rakitakapapa, leketeligaba, jakatalakata, yakatalaba. The God Almighty is the amplifier. Rapata, jakata, yababa, rakateata, lagabrosaka. My God arise, my God arise, my God arise. Waje shata, waje, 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 waje. Waliopotezwa, waliopotezwa waanze kuja, waanze kukutafuta. Rapakataba yakapalada. Kuna wale ambao ulipishana nao kwa sababu ya ukujua. Ayakapa. Right now we orchestrate the environment to meet them again. Rapita kaba rabakataba. Tunatengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho, tunatengeneza matukio katika ulimwengu wa roho yatakayokukutanisha na mbeba hatima wako, aliyebeba hatima yako. Jakataya. Kuwe na kikao kwa ajili yako, kuwe na kikao kwa ajili yako. Meligada jepatalia, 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 ramakataba, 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 ramakataba.
Wajisikie tu kupita mitaa uliopo, wajisikie tu kupita kwenye kanisa ulilopo, wajisikie tu kutembelea kanisa ulilopo, ili wakutane na wewe, ili wakutane na wewe. Jita tata, jita tata, rendendende, japadaba, rama mama mama, rama mama mama, rabababa, rakataba, jakataba, rapakata, rapakata. Let them come, let them come, let them come. Ajakapa, wanakujia mataifa, wanakujia. That's what the word of God says. Rapakata, inua macho yako utazame pande zote, kwa sababu watu wanakujia, wanakujia. You will never find them, they will find you, they will find you. Japatalaba, rapakatama. You will never follow them, they will follow you, they will follow you. Japatali, tali, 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 jakapalada, rapakataba. Oh God, give them burden, give them burden, give them burden. Let them think about me, let them think about my business. Rapakata, wape kufikiri kuhusu maisha yangu, wape kufikiri kuhusu biashara yangu, wape kufikiri kuhusu ofisi yangu. Jepatalakatalakatia, jakataya, jebalagadaya, heakatalaba, jatakapalada, entaraba, jikatai, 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 jikatai. Let them come, let them come, let them come, let them come, let them come. Jakapa, jakapa, jakapa. Wakina Zakayo, let them come. Japatali, tali, tali, rabakata, rabakata. Wakina Farao, let them come. Jakatara, entarabasia. Waje na mali zao, waje na utajiri wao. Japatalaba, japata, japata. Watakufuata uliko, watakutafuta uliko, watakupata uliko, watakutendea mema uliko. Rakapalada. Mamajusi wakafunga safari, wakamfuata Yesu, wakamfuata Yesu, wakifuata nyota, wakamfuata Yesu. They will follow your star, they will follow your star, they will follow your gift, they will follow your gift, they will follow your name. Rapakata, japataba, they will follow you. Watakufuata, watakufuata. Jioni ya leo wanakufuata mahali popote walipo, wanakufuata. Legitapa, wanakufuata. Jakata papa, raga papa, raga papa, yaka papa, jebadabadaba, rama mama mama, rama mama mama, rapakata, wanakufuata. Jepata kapa, rapakata kapa, rapakata pa, kama walivyomfuata Yesu wanakufuata leo. Jakapalada, wakaacha ngazi zao, wakaacha shughuli zao, wakaacha kuchunga mifugo, wakafuata nyota, wakafuata nyota. Watakufuata, watakufuata. Walimfuata Mwokozi wako, hata wewe watakufuata. Japatata. My God, arise. Shatakapa, Ramakata, Makarabasai, Makarabasai. Mwaka usipite, mwaka usipite, mwaka usipite. Let them come, let them come, let them come, let them come, let them come. Japatata, come, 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 come. Japatadai, Rabakatai, Repasakapa, Rapakataba, Yakapalaba, Jakatalaba. Yesu, watu wote wanakutafuta. Yesu, watu wote wanakutafuta. Watatafuta jina lako, watatafuta anwani yako, watatafuta ulipo. Ayakapalada. Don't fear, don't fear, don't fear. Japataliga, rapakata, jatakabaraba, ramakatayaba, ramakatayaba, legetelia. Come in the name of Jesus, come in the name of Jesus. Ramakataya, rabakata, japata, rapakata, rapakata, rapakata. Watu wenye tija, watu wa maana, watu wenye sifa, watu watakaogeuza hali yako ya kiuchumi wanatokea leo, wanatokea leo, wanatokea leo, wanatokea leo. Fursa za maana zinatokea leo, zinatokea leo. Japata, japata, mako bararaba, makaparada, jepatalia kabara, yandala baraba, Let them come. Let them come. Let them come. Oh my God. Let them come. Let them come. Rama shate kepa. Ita kabrana katia. Rapa katama. Jita kabaradias. Lakatarabade. Jata kabarada. Rapa katama. Katika jina la Yesu Kristo. Paza haleluya. Paza haleluya. Sema wanakuja kwa ajili yangu. Wanafuata maisha yangu. Wanafuata kazi yangu. Wanafuata ofisi yangu. Wananifuata mahali popote walipo. Saa hii wanalazimishwa katika utu wao wa ndani kunitafuta. Wananitafuta, wananitafuta, wanatafuta kwa mema, wanakuja kunitendea mema katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya asante kwa Bwana kwa sababu wamekuja. Hey, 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 hey. Yakapa. Asante Adonai. Asante Elohim. Asante Elishadai. Hata labadia. Nawe utatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili yangu. Utatoa wafalme kwa ajili yangu. Utatoa watu wakuu kwa ajili yangu. Thank you Lord Jesus. Remante kemai. Rapakatayaba. Elabrosia takaba. Rando sikatalia. Rapakatama. Hawatakaa kwa kutulia mpaka wamenitendea mema. Hawatakaa kwa kutulia mpaka wamenitendea mema. Remashatakaba. Rimakata yandeleba. Roska pariamante. Reska paradabaha. Shitakaparosai. Ramakata yandelebasia. Roska mandelebrakatama. Melisco brande keteliba. Jate kebradia manto robosa. Rapakata mandele basia. Rekataya mandele basa. Rande sikatalia. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Naona watu wanakujia katika jina la Yesu. Naona watu wa maana wanakujia katika jina la Yesu. Naona watu wa maana kwa jina la Yesu wanakujia wewe. Yesu alipoomba, alipomaliza kuomba, maandiko yanasema watu wote wakaanza kumtafuta. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, tazama watu wote wanakutafuta. Mara baada ya maombi haya, nasema watu wote wa maana waanze kukutafuta. Watu waliobeba majibu ya maisha yako waanze kukutafuta. Watu waliobeba next level ya maisha yako, waliobeba nafasi yako waanze kukutafuta. Na walazimisha kutoka kwenye vitanda vyao waamke, waanze kukutafuta. Maandiko nasema mfalme Nebukadneza hakulala alipomweka Danieli kwenye shimo na tundu la simba. Hakulala. Maandiko nasema usingizi wake ulimpaa. Jioni ya leo usingizi wao ukawapae mpaka watakapokutendea mema. Nasema usingizi wao ukawapae mpaka watakapokutendea mema. Watakapolala wakuote. Nasema watakapolala wakuote. Wakuote kwenye ndoto zao. Wakuote kwenye ndoto zao. Wakalazimishwe kwenye ndoto wakutendee mema. Nasema tena wakalazimishwe kwenye ndoto wakutendee mema. Maandiko yanasema Abimeleki mfalme wa Misri akalazimishwa na Bwana ya kwamba asimguse mkewe Ibrahim kwenye ndoto. Jioni ya leo ninawalazimisha kwenye ndoto waanze safari kukujia wewe katika jina la Yesu. Nasema nawalazimisha katika jina la Yesu. Nasema nawalazimisha kwa jina la Yesu. Hawatalala kwa ajili yako. Nasema hawatalala kwa ajili yako mpaka ile kazi wamekupatia, mpaka ile ofisi wamekukabidhi, mpaka ile jina wamekutaja, mpaka kwenye ile nafasi wamekutaja. Nasema kwenye kinywa chao hautaondoka mpaka wamekutaja. Utakuwa kama wimbo wa taifa kwenye vinywa vyao. Watakuimba unapolala, watakuimba wanapoamka, watakuimba wanapotembea, watakuimba wanaposimama, mpaka wametaja jina lako. Yeyote ambaye alipaswa akutaje na jina lako amelisahau. Yule mnyoshaji akamsahau Yusufu. Maandiko yanasema miaka miwili mizima ikapita na yule mnyoshaji akamsahau Yusufu. Akamsahau Yusufu asimtaje kwa mfalme. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, yeyote ambaye alipaswa akutaje lakini amekusahau, usiku wa leo akaperuzi kwenye simu yake akakutane na jina lako. Akaperuzi kwenye mitandao ya kijamii akakutane na sura yako. Nasema hivi, akalale kwenye usingizi akakuote wewe, akakuote wewe, akakuote wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Sawa na neno la Bwana, Mfalme Herode akatoa ahadi. Alipozitoa ahadi, maandiko yanasema akala na kiapo. Yeyote aliyekula kiapo kukutendea mema, lakini mpaka leo hajakutendea mema, mpaka leo anakukwepa, katika jina la Yesu aliye hai, kuanzia leo tunamlazimisha aanze kukumbuka. Yeyote aliyejiapiza kwa kiapo ya kwamba lazima nikutendee mema, lakini akasikia habari mbaya akasahau kukutendea mema, akasikia habari mbaya akasema sitakutendea mema tena. Leo wakaje watu wazuri watakao kusemea tena mema kwa huyo mtu, na akarudi kwako akaseme, samahani, nilikosea, nilisikia habari mbaya, lakini nimerudi kwa sababu nimesikia habari njema. Umestahili kutendewa mema katika jina la Yesu. Pokea watu wazuri. Nasema leo pokea watu wazuri. Nasema pokea watu wazuri. Ndani ya hizi siku 10 ninazitengeneza katika ulimwengu wa roho. Tunazisuka katika ulimwengu wa roho. Tunazitengeneza katika ulimwengu wa roho. Tunatengeneza atmosphere. Tunatengeneza barabara ambazo zilikuwa zimepinda pinda. Tunazichonga ili hao watu waanze kuja. Tunachonga barabara katika ulimwengu wa roho. Waanze kujisikia wepesi kuja kwako. Waanze kujisikia wepesi kuja kwenye biashara yako. Waanze kujisikia wepesi kulitaja jina lako. Nasema wapokee roho ya wepesi. Nasema tunatengeneza airport. Waanze kujisikia kupanda ndege ili waje wakutendee mema. Nasema I don't care where they are. Kuna watu wengine wako nchi za nje. Maandiko yanasema mataifa na utajiri wa mataifa utakujia. Watakujaje? Lazima wapande ndege. Saa hii tunawatengenezea appetite ya kuja Tanzania, na tunawatengenezea appetite ya kuja Dodoma. Waje na fedha zao, waje na mali zao, waje wakutendee mema wewe. Nasema nawalazimisha kwa jina la Yesu. Nawalazimisha kwa jina la Yesu. Wanasema we don't know what is happening but we feel like coming in Dodoma. Tunajisikia kama tuje Dodoma. Hawatajielewa. Kuna wengine wanatakiwa waje Dodoma ili wakuoe tu. I don't know where they are right now, lakini wanatakiwa waje Dodoma kwa ajili yako ili waseme nataka kukuoa wewe. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, waje sai, waje sai, waje sai. Nasema hao watu wanakujia haraka. Wanakujia haraka. Wanakujia haraka. Waliokuwa na miguu mizito na wafungia miguu ya utayari. Waliokuwa na miguu mizito na wafungia miguu myepesi. Wanaanza kuja kwa very swiftly, very swiftly, kwa upesi, kwa wepesi na kwa haraka. Kwa wepesi na kwa haraka. They are coming right now. They are coming right now. They are coming right now. Kuna wengine unakaa nao majirani lakini hawajawahi kukuwaza kutendea mema. Leo na walazimisha wakutendee mema. Na walazimisha wakutendee mema. Roho zao zinaamka. Zinaamka. Zinaamka zikutendee mema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea wema wa Bwana. Pokea watu wazuri. Pokea watu wazuri. Pokea watu wazuri. Kuna watu watakuja kama malaika kwako. Nasema watu wanakuja kwako. They are coming to you. Watakuja kama malaika kwako. Utasema mmekuja wakati muafaka. Mmekuja wakati niliowahitaji zaidi. They are coming to you. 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 Hawajui kitu gani kinaendelea, lakini wameamriwa na Bwana kwenye nafsi zao waje kwa ajili yako. Wanakuja leo katika jina la Yesu. They are coming to you in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu asante kwa sababu wokovu umefika nyumbani kwangu. Kwa sababu wokovu umefika nyumbani kwangu. Kwa sababu wokovu umefika kwenye biashara yangu. Kwa sababu wokovu umefika kwenye ndoa yangu. Hallelujah. Marado shedia rema shata labade sadias reskamande lebrakai ramakata yande lebasa reskamande liba kariamanda rata kabayande lebedias. Rise up your voice and pray and give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks to him. Raman siadaba rema saka yande, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako mahali popote ulipo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanapoenda kutolea sadaka zao. Bariki maisha yao, bariki kazi zao, bariki miradi yao, bariki chochote wanachokifanya. In the mighty name of Jesus. Amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Na utakapokuwa ukirudi nyumbani, Bwana atakuwa pamoja na wewe na hautakosa hizi siku 10 zilizosalia za maombi katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana ndani ya siku 10 hizi atakutendea mema katika jina la Yesu. Paza amen.
Basi karibuni praise kwa wimbo. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, haleluya, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.